Ndiyo, kwa majina naitwa General Meshake Radi Ade Miloge wa Unité Spéciale, Commandant Force wa Mouvement de Révolution Populaire pour la Défense de la Patrie MRPDP en sigle. Niko basé mu plateau ya Kageregere, ndo kwenye niko basé. Kwa hiyo mimi objectif yangu ya kusema kama naweza ingia mkizalendo ni kwa sababu ya kuona kama nchi yangu iko menacée, nchi yangu iko agressée na ba M23 na Twirwaneho na Red Tabara. Ndio maana mimi kama Meshake nilisimama imara kusema kama il faut ni défendre patrie, ni défendre nation, ni défendre udongo yangu. Ndiyo, habari za vita zinaendelea vizuri kwa sababu jeshi ambalo tulitumiwa huku ya Waibu, unité spéciale ya Waibu iko imara pamoja na unité spéciale ya wazalendo ya Operation Sud Kivu ambayo inasimamiwa na Delphin Kalembe Ngomazito na Meshake kama vile Ademiloge wa unité spéciale. Kwa hiyo tunasema kama tuko imara na hapa milimani, hapa vitani, Kabanja, Point Zero, Mikenge, Kipupu, ukipanda Kageregere, Rurambo, vraiment ennemi iko déstabilisé sana, amepigwa sana mpaka amekosa nguvu. Kwa hiyo tuko na 70% ya ushindi wa kukomboa nchi yetu ya Kongo, kwa sababu ennemi alitaka kuja na moto mwingi. Tuliposimama imara na General Delphin Kalembe Ngomazito ambaye anasimamia unité spéciale na kuorganiza wazalendo wote tukuwe kitu kimoja, vraiment adui amekosa nguvu sana. Ndiyo, uhusiano wetu na jeshi la serikali upo imara kwa sababu ndani ya jeshi la serikali kuna wale ambao wanajeshi wamesimama imara na kusema kama watadefendre nchi, watapigana vita, si waoga, hawaogopi, hawatishiki na hawakubali kuwa corrompus na M23 plutôt, wanakubali kuwa imara kama jeshi la taifa na kupigana vita pamoja na wazalendo. Sisi uhusiano wetu na jeshi la taifa uko imara, tuko nao pamoja na jeshi letu la waibu tuliotumiwa huku unité spéciale, tuko wote. Objectif yetu ni libération ya kulibérer Kongo yetu mikono ya M23 kwenye M23 kokote pale ame agressé. Na pia sisi uhusiano wetu unaweza kuwa mubaya pale ambako kutaonekana wanajeshi ambao wa FARDC wanakuwa watraîtres, wanakubali kutembelea mbinu za adui, wanakubali kudéstabiliser wazalendo, wanakubali kutuvunja nguvu, wanafanya nguvu watuime chakula, watuime risasi, kwa sababu wewe ndio wako na risasi, sisi tunachukulia kwao, tunafanya kazi, wale ndio hatuwezi pendana, lakini tuna féliciter sana kuona jeshi ambalo tuko hapa ya waibu iko imara na tuko tunapiga adui, uhusiano iko quand même bien. Ndiyo, vikosi vya unité spéciale ya opération ya wazalendo kwa sasa viko Rurambo, Kaziba, Ruhinja, Muhuzi, Kageregere, Katobo, yani imefunga adui asitoke Kageregere kushukia Uvira, Kipupu, Kabanja, Pwezero, Mikenge. Jeshi la unité spéciale liko pale limefunga zile fronts zote na kukuwa déterminé kufukuza adui maeneo yote ambayo adui ame agressé, ambayo M23 imekamata, kwa sababu hatuwezi itika nchi yetu ya Kongo kuwa agressée. Ndiyo mimi kama Meshake Radi Ade Miloge wa unité spéciale, ahadi yangu kwa wananchi ni kuwaambia kama sisi kama Révolution Populaire pour la Défense de la Patrie Wazalendo wa sigle unité spéciale tumeamua kushikamana kwa pamoja, tumejiunga 26 généraux kwa sababu tumeona kila mtu kuwa kivyake tunazidiwa na nguvu, na ndipo pale tumejiunga kwa pamoja, tumechanga nguvu ya vifaa ya kila kitu tulicho nacho, na kusema kama hivi tunakuwa kwa pamoja, tutapiga adui. Kama waliweza ona wakati 2025 mwezi wa 12 adui aliweza progresser akatupiga mpaka tukalumia tukakuwa hospitalisés, kwa sababu tulikuwa kila mtu kivyake. Lakini kwa sasa unité spéciale tumejiunga kwa pamoja, tumejenga kitu kimoja, tumejiorganiser, na ndo pale tumeaidia population kama adui hawezi weza tena kufurukuta wala hawezi weza tena kunyang'anya budongo yetu ya Kongo. Ndo maana mlisikia wakati alipovimba sana Fizi, wakati unité spéciale iliingia pale na General Delphin Kalembe Ngomasto, commandant wa unité spéciale, adui alirudishwa nyuma sana Kabanja mpaka hivi. Ndiyo vita vikimalizika, tuna imani ya kwamba vijana wa unité spéciale wamesimama imara kudéfendre patrie. Wamoja wao wataingia ndani ya jeshi la taifa FARDC, wengine watabakia mréserve armée pour la défense RAD parce que wako déjà reconnu mu article 63 64 kama wako wa réserviste.
Na ndo pale ambako wamoja watasoma, watafundishwa zaidi, kwa sababu wamejitolea kupigania nchi, na mtu kama alijitolea kupigania nchi, wakati vita itakapoisha watakuwa bien encadré. Wamoja wanaingia mu FARDC, wengine wanabakia mu reserve armée pour la défense RAD, wengine wanaingia makazi mbalimbali, na wengine wanaenda soma tena, kwa sababu ni vijana ambao wamejitolea kuwa mahéros. Na wale ambao tumefisha ndani ya shamba la vita, tuna imani familia zao zitaangaliwa na jicho la serikali, zinaangaliwa vizuri wale ambao wamekufa wote kwenye vita. Na ndio maana tunaambia wengine wa vijana wote wa baba wa Kongomani ambao wanapenda Kongo wakuje tujiunge kwa pamoja, tupiganie nchi yetu. Hatuna ingine nchi pasipokuwa Kongo yetu. Aksanti, nyuma ya Fatshi Béton tuko imara. Ndiyo, mimi naweza ambia adui neno moja ya kusema kama adui M23, Twirwaneho, Red Tabara au zile nchi ambazo zinaappuyer M23 kunyanyasa Kongo. Nataka niwaambie ujumbe moja ni kwamba Kongo iko na wananchi wa Kongomani. Kongo iko na vijana wenye nguvu, Kongo iko na wababa wenye nguvu ambao wako déterminés kama udongo yao ya Kongo. Ndiyo changamoto kubwa mliposikia kama adui alisha progresser milima, kubana milima ya mingi sana. Tunataka sema kama kuna wamama walijitolea kwa wamama hodari wakazuia hata drone za adui hazikufanya kazi, na sisi tukajidéterminer kusema kama hatuwezi ona kwenye milima yetu ya Uvira itadhibitiwa na enemi, milima ya Fizi, ya Mwenga, na ndo pale ambako leo milimani tuko na 70% mu milima tushafukuza adui fasi za mingi kumatope ambako alitaka kukaba na njia za mingi za enemi kutoka Kaziba kuingia Fizi tumesha dhibiti kabisa. Rurambo hauwezi pita kiovyo, hawezi pita tena ovyo gisi walikuwa wanazania. Tunawasihi sana warudie wasi. Neno yangu ya mwisho wa kuambia wazalendo wote, ule mzalendo ambaye bado ana majeshi ndani ya ville ya Uvira, iko na majeshi bado barabarani, tunawasihi sana wapande watukute milimani, tufanye kazi ya kufunga milima. Hatutaki kuona wazalendo wakizazaa mitaani mavile wapi, hatutaki kuona ile désordre. Kama uko mzalendo, uko patriote, uliingia juu ya nchi, unapaswa fata enemi kule ambako enemi iko. Enemi iko mumilima kwa sasa. Tunawaomba wazalendo wote watoke mcentre ville watukute huku milimani ambako tuko Rurambo, Kageregere, Kabanja, Kipupu, tuko déterminés kufukuza adui kama unité spéciale. Na wengine wazalendo wote wenye hawako mu unité spéciale watoke mabarabara, wafunge mafront, maligue de front, hizo masiraha mabarabara hatutaki kuziona. Na raia yote naisi sana watulie, wakulima walime, wakuchuruza achuruze, wakufanya kazi zake afanye kazi. Ile insécurité mnasikia Uvira ya masasi, tunawasihi sana itaisha parce que tunapana ordre kama unité spéciale. Mzalendo ambaye atabakia barabarani anazaazaa mitaani, manake ule hatuko naye mu unité spéciale, na ule haiko mzalendo. Mzalendo wa kweli ni wa kwenda vitani na kufunga njia za adui, na tunaassurer population yenyewe iko nje ya Kongo na Kongo. Depuis adui alianza progresser leo deza hii, mnaona kama alishindwa kuvuka Uvira, na ndo pale ambako régime ya Fatshi Béton, rais wetu ambaye ni mzalendo wa kwanza, tunamsoutenir na tutamsoutenir 100%, itabakia kuwa pale na M23 haitaweza kunyang'anya nchi yetu ya Kongo. Asante na raia wote wakuwe na kitumaini kama sisi wazalendo bado tuko. Kupigwa ni kawaida, lakini hawataweza tena, kwa sababu ile mlisikia waliingia Uvira, waliingia nini, ile trahison tulishajua ilitokea wapi, na sasa tumejiunga pamoja. Ule yote ule atakaye trahir nchi, uwe FARDC uwe mzalendo, vraiment ule mtu hatuta, parce que sisi tuko déterminés kukufa wala kupona juu ya udongo yetu, na hatuta trahir Kongo hata siku moja. Tulijidéterminer siku moja kufa kupona. Wale ambao wanapeleka maneno, ukiwa mzalendo wa kweli, wanapeleka maneno ya ongo, vraiment tunawasihi sana, sie tuko imara na tutaendelea kuwa imara juu ya nchi yetu ya Kongo, na raia yote mtulie, hakuna ambacho kitaendelea, adui hawezi nyang'anya Kongo yetu. Asante mheshimiwa journaliste, ni Meshake Radi, commandant force wa MRPDP Ademiloge unité spéciale. Ok, merci.